Wengi ambao mnaonitazama, kile kilifanya uchoke ni kwa sababu ulisikiza opinion za watu wengine. Ulisikiza opinion za watu wengine. Ningetaka nikueleze hivi, funga masikio yako kwa wanadamu, fungua masikio yako kwa Mungu, because it is only God who will never discourage you. God will never discourage you. God will never, and I repeat once again, God will never discourage you. Watu wote waliofika mahali wakachoka walikufa. Kuna mfalme mmoja alipigana vita sana, alikuwa anaitwa Shishaki. Shishaki was a powerful man, very powerful. Alipigana vita na wafalme wa Israeli. Lakini wakati alichoka, akakimbia kwa nyumba ya mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jaeli. Akamefika mahali pale amechoka, akapatiwa maziwa, akalala kwa sababu ya uchovu. Wakati alilala kwa sababu ya uchovu, neno la Bwana linasema ya kwamba yule mama akajua huyu ndiye adui ambaye amesumbua Israeli. Alishukua tu nyundo na akachukua pin, akaenda akamgongea kwa kichwa na akamuua mahali pale. Na Biblia inasema alikufa kwa sababu this man was weary. Ningetaka nikwambie, don't allow the devil to kill your vision. Kama wewe uko mahali pale unapigania familia yako, usichoke kwa hiyo familia. Umepigana vita sana. Umepigana vita za ulevi kwa familia yako. Don't be weary in Jesus' name. Umepigana vita za poverty in your family. Don't be weary in Jesus' name. I'm here to encourage you. Give yourself, encourage yourself, wake up and move on in the name of Jesus Christ, because victory is on your side.